Ni furaha ya Watanzania wote, ni furaha baada ya kufanya makubwa, baada ya kupata tiketi nyingine, kocha mzawa anayepeleka Taifa Stars AFCON Morocco kwa mwalimu Hemed Morocco. Hongera sana kocha.
Nashukuru, hongera sote.
Hongera sote.
Hongera sote.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha kama unavyosikia furaha. Hii ni furaha ya Watanzania.
Hii ni furaha?
Ya Watanzania.
Unaambia nini Watanzania wote ambao walikuwa nyuma yenu kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri na kuwapa nafasi ya kupata burudani hii kule Morocco?
Kwanza awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah kwa hicho alichotupa.
Ndio.
Cha pili tuwashukuru Watanzania wote ambao walikuwa nyuma yetu.
Ndio.
Na kubwa tuwape pole wote waliopata tatizo katika iliyotokea Kariakoo. Mwenyezi Mungu juzi yalitokea yale ya kutokea Kariakoo, watu wakawa na huzuni, lakini leo Mwenyezi Mungu ametupa furaha wa Tanzania. Kwa hiyo furaha ni ya Watanzania, na kubwa ya yote tumshukuru, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mama Samia kwa kuwa karibu nasi, na hii furaha ni ya Mama Samia na nchi yake. Mungu awabariki sana.
Asante sana kocha.
Asante.
Wala huyo ni Juma Mgunda naye amesema machache, na hao unaona wanatoka ni kutokana na furaha kwa kile ambacho kimetokea siku hii ya leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taifa Stars hii hapa imepata tiketi nyingine ya kushiriki mashindano ya AFCON yatakayofanyika kule Morocco, na wachezaji wakiwa wanamalizikia malizikia. Pengine tunamsubiri Captain Super Diego Mbwana Ali Samatta ana kipi cha kutuambia baada ya hiki ambacho kimetokea. Yes, kwa mbali utaona Popat huyu hapa. Popat, hongera sana.
Shukrani, shukrani.
Unajisikiaje kupata ndio.
Mimi najisikia fresh sana. Najisikia poa kabisa.
Pengine kwa Watanzania wote hiki ambacho kimetokea una lipi la kuambia?
Mimi naweza kusema Watanzania wote ambao wamejitokeza, wote ambao wamesupporti, inawezekana walipata nafasi au hawakupata nafasi, tunawashukuru sana. Tiketi hii ni ya Watanzania wote. Sisi tulikuwa kiwanjani tukifanya kazi ambayo tulitakiwa kuifanya, lakini Watanzania support yao imeonekana kwa wingi ya watu ambao wamejitokeza, na uhakika wengine walikuwa wanatuombea wakiwa majumbani. Tunafahamu ni kipindi kigumu ambacho tunakipitia kama nchi kutokana na maafa ya pale Kariakoo, lakini Watanzania wameonyesha support yao kubwa kwa wachezaji. Kwa hiyo hii tiketi ni inawahusu Watanzania wote na asanteni sana.
Pressure ilikuwa vipi? Mashabiki wameimba, wameshangilia kwa dakika 90. Pale kiwanjani mlikuwa mnajisikiaje? Zile kelele zilikuwa zina motivate kwa kiasi gani?
Kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu unajua unapokuwa na mashabiki siku zote una feel una watu nyuma ambao wanakusupport, unapata nguvu. Kila unaposikia mashabiki wakisupport unapata nguvu. Kwa hiyo kama ulivyoona, haikuwa rahisi kushinda mchezo wa leo, lakini mpaka mwisho tumehakikisha kwamba tumepata goli, ni kwa sababu ya Watanzania ambao walikuwa wanatusupport.
Asante sana.
Haina shida sana.
Simon Epigod Msuva.
Kipande.
Nashukuru. Vipi?
Hongera sana.
Asante sana.
Bwana, hii furaha inaelezeka haielezeki?
Kiukweli kwanza sijui nisemaje, lakini tusifurahi sana kupitiliza kwa sababu kuna wenzetu tayari wako mbele za haki na lile janga letu ambalo limetokea Kariakoo kiukweli limewasikitisha Watanzania wengi na bado stili watu wanaendelea kuokolewa, kuna wengine wako chini.
Imehuzunisha sana.
Kwa hiyo sisi tuko pamoja nao. Hata ile goli ambalo tumefunga sio kwamba akafunga tu Msuva peke yake, tumefunga kama timu. Ukiangalia spirit ya wachezaji, ukiangalia kapteni jinsi tulivyopambana, huyu amekuwa ni mtu ambaye anatuongoza kila siku. Mimi ningependa kumshukuru mbele yake, na ni mchezaji ambaye kila siku amekuwa akituambia bwana, inawezekana, inawezekana, na leo hii tumeona kiukweli. Kwa hiyo tunashukuru kiukweli, na tunashukuru serikali yetu, tunamshukuru mama yetu Samia Hassan kwa kuweza kuwaruhusu washabiki waje kwa wingi. Sijui tungewaambia nini leo hii huu umati, tusingeshinda.
Tumefuzu, tumeenda AFCON Morocco.
Ndio.
Changamoto kubwa tunaishia makundi na kwa kutofanya vizuri.
Ndio.
Safari hii tunajiandaa vipi captain pamoja na Epigod Msuva?
Na mimi nafikiri tutajipanga na mwalimu anajua nafasi yake ya kufanya, tutapata nafasi, mwalimu atarekebisha yale makosa ambayo yameonekana, lakini this time tunahitaji na sisi kufikia malengo. Hatuhitaji tena kufikia makundi, tunahitaji tena tufike maybe robo finali, ikiwezekana hata nusu finali, ikiwezekana hata finali. Kila kitu kinawezekana, mpira ni ule ule. Kikubwa ni kujipanga na kujiamini kwamba sisi ni wachezaji wazuri.
Neno lako kwa mashabiki wa Tanzania?
Mimi nawapenda bana. Mimi nawapenda siku zote, napenda wanachokifanya, napenda wanapopenda mpira, napenda wanaposupport.
Usiongee kidogo kidogo, waambie wasikie hao.
Wanasikia. Sasa si mic iko hapa afu naye bana, mic iko hapa nataka nipige makelele.
Kakufikia magoli.
Umweu, Huyu mwache aende, huyu kijana wangu mwache aende.
Amekufikia kwenye chati.
Mwache aende. Mimi napenda bana. Mimi napenda vijana wanapofanya vizuri. Huyu na wengine wote ambao wanakuja. Kwa sababu mimi kusema ukweli nimemuona huyu akiwa anakuja, amenikuta national team, tumesaidiana, tumebebana mpaka leo yuko hapa anafanya vizuri. I'm so proud as a father, as a brother, kwamba anafanya vizuri, na wengine wote ambao wanakuja ambao watapita katika mikono yangu, mimi nitakuwa proud siku zote kuwaona vijana wanafanya vizuri. Na nawaambiaga
Na siku zote safari bila wazee haiendi.
Bwana, bado goli moja umfikie Ngasa.
Ngasa anajua mwenye.
anaweka mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu, si ndio?
Mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu.
Anaweka.
Mama kati ya mzigo, na sasa hivi furaha hii ni kwa Tanzania wote.
Mimi naweza kusema nimewakopa vijana, nimeongea nao na wamekubali kwamba ule mzigo ubaki kwangu kwanza kwa muda kidogo ili nifanye mambo yangu and then Mungu akileta rehema nitawarudishia. Kwa hiyo vijana hawana shida.
Hiyo imani ipo.
Hapa.
Bwana, asante sana. Yes, hao ni wachezaji wa Taifa Stars, Simon Epigodi Msuva pamoja na Captain Mbwana Ali Samatta. Jina langu ni Pablo Almas, nyuma kamera mpambanaji mwenzangu Claudio ambaye amehakikisha unapata mubashara matangazo haya kutoka katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Asante sana.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.